Mambo haya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sehemu ya Injili tuliyosikia kutoka Marko sura ya 11 mstari wa 27 mpaka wa 33 ni sehemu inayotufundisha au inatupa picha ya mvutano, ya malumbano, ya kusigana kati ya viongozi wa Wayahudi na Kristo. Mtatambua kwamba swali ambalo wamemuuliza viongozi wa Wayahudi Yesu Kristo ni swali lenye hila, ni swali ambalo lina mtego, na Yesu anatambua hila hiyo na mtego huo. Lakini turudi nyuma kidogo. Je, wanapomuuliza mambo haya unayafanya kwa mamlaka gani, wanatazama wapi? Inatubidi turudi nyuma kidogo katika kusoma Injili ya Marko sura hiyo hiyo ya 11 mstari wa 15 mpaka wa 19, ambapo Yesu ameingia hekaluni akakuta mle watu wanafanya biashara. Lakini kabla ya kuendelea, naomba niseme, tunapozungumza juu ya hekalu tuna maana mbili. Maana ya kwanza ya hekalu ni wewe mtu unayemwamini Mungu. Wewe Mkristu ni hekalu la Mungu. Wewe Mkristu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unayo heshima yako, unao uzito wako, unayo majukumu yako. Ni muhimu kwa hiyo ukahakikisha kwamba hujiruhusu ugeuke kuwa jalala la shetani. Usigeuke kamwe kuwa karakana ya dhambi, karakana ya shetani. Ukishabikia dhambi, ukipenda kukimbizana na maisha ya hovyo, basi unajitenga na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kwanza ya hekalu. Wewe unayenisikiliza, jitambue kuwa ni hekalu la Mungu. Maana ya pili ya hekalu ni jengo, kama hili kanisa ambamo sasa tunafanya adhimisho hili takatifu. Na kama jengo ni jengo takatifu kwa sababu limewekwa wakfu, limewekwa maalum kwa ajili ya Mungu na watu wake. Ndani ya jengo hili tunatazamiwa tufanye tu mambo yanayomhusu Mungu, mambo yanayodhihirisha utakatifu wetu na utayari wetu wa kumtumainia Mungu. Tutashangaa sana tukiwakuta kwamba vijana mmekuja na mdundo wenu mkaanza kuweka disco hapa ndani. Mkifanya hivyo mtakuwa mnakufuru. Lakini pia tutawashangaa sana endapo mtakuja muwaswage mifugo, mbuzi, ng'ombe, nguruwe na kuwaingiza humu ndani mkitaka wapumzike humu. Kufanya hivyo pia ni kudhalilisha patakatifu, ni kupafanya mahali pa Mungu pawe ni mahali ovyo. Kwa hiyo nikuombeni pia Mnapoingia hapa kanisani, jitambueni mmeingia wapi. Mmeingia patakatifu. Na kwa hiyo enendeni kama watu wenye uelewa sahihi. Nendeni kwa adabu, kwa ibada, kwa heshima, kwa staha ya hali ya juu. Mara nyingine baadhi wanajisahau, wanaingia hapa kanisani, anatembea tembea kama yuko kwenye soko la Kariakoo. Hiyo sio sawa hata kidogo. Unapoingia pale mlangoni, jikumbushe kwamba unaingia patakatifu na unakuja hapa kwa malengo matakatifu ya kuwasiliana na Mungu, ya kumshirikisha Mungu yanayokusibu, ya kumwomba Mungu neema na baraka katika maisha yako. Hilo naomba tuliwekee mkazo. Sasa Yesu alipoingia hekaluni, mahali patakatifu, akakuta watu wanafanya biashara mle, wanavunja hela, wamepageuza kuwa benki, wanauza kuku, wanauza njiwa, wanauza mifugo. Yesu alichukizwa na hilo. Na hata ninyi ni muhimu mkachukia dhambi, ni muhimu mkachukia uhovyo, ni muhimu mkachukia mambo ya kukufuru. Msipende kuwa watu wa kumkufuru Mungu. Yesu alichukia dhambi, ameikemea dhambi na amewasahihisha wa dhambi. Lakini naomba niwakumbushe, pamoja na kuichukia dhambi, Yesu hakumchukia mdhambi. Amemhurumia mdhambi, akamwalika atubu, amrudie Mungu, aweze tena kutembea kama mtoto wa Mungu. Hata wewe katika maisha unakutana na watu ambao wanaweza kuwa wanatenda dhambi. Ichukie dhambi inayotendwa na watu unaokutana nao katika maisha, lakini waombee wa dhambi, washauri wa dhambi, tafuta kuwarudisha kwa Mungu. Nawe mwenyewe unayetafuta kumrudisha mdhambi kwa Mungu, basi nuia ubaki katika njia ya uchaji, njia ya imani iliyo safi. Yesu amewafukuza waliofanya biashara hekaluni. Ndivyo pia anavyofanya katika maisha yetu. Anapenda kufukuza dhambi kutoka ndani mwetu. Anapenda kuturudishia neema, kutufanya tuwe safi, tuwe watoto wa Mungu. Leo sasa Wayahudi wanapoenda kumuuliza Yesu, ni kwa mamlaka gani unafanya haya? Maana yake wamerudi hapo ambapo Yesu alifukuza wafanyabiashara na biashara zao kutoka mahali patakatifu na kuwaambia kwamba imeandikwa ya kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Imeandikwa kwamba patakatifu ni mahali pa Mungu na pa utukufu wake. Yesu anapoulizwa swali, ni kwa mamlaka gani unafanya haya, angeweza kuwapa jibu fupi. Angeweza kuwaambia kwamba mimi ninayefanya haya, mimi ni Masiha mliyemgoja, mimi ni Mwokozi wenu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mkombozi.
Lakini kwa kuwa Yesu alitambua kwamba wanapomuuliza maswali hayo hawamuulizi kwa imani, wanamuuliza kwa kumtega. Na katika maisha pia wako watu ambao ni wa mizaha mizaha, ni wa kuweka mitego, hawaongozwi na ukweli, hawaongozwi na imani safi, hawaongozwi na uchaji. Hilo Yesu alilitambua, na ndiyo maana hakuharakisha kuwapa jibu. Badala yake amewapa jibu kwa kuwauliza swali: ninyi mnaoniuliza juu ya mamlaka yangu, nami naomba niwaulize, mamlaka ya Yohane Mbatizaji yalitoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Hao viongozi walizidiwa nguvu, walizidiwa ujanja, wakapima na kuona kwamba kweli watu wanamtambua Yohane kuwa mtu wa Mungu, kuwa nabii, kuwa mjumbe wa Mungu. Lakini tukisema kwamba mamlaka yake yametoka kwa Mungu, huyu Yesu atatuuliza, basi kwa nini hamkumwamini? Tukisema kwamba yametoka kwa wanadamu, watu ambao wanamfuata na kumwamini Yohane watatupiga mawe. Kwa hiyo kwa unafiki mkubwa wakasema hatujui, hatujui. Unafiki ni dhambi mbovu. Mtu mnafiki ni tatizo. Mtu mnafiki ni mzigo. Mtu mnafiki ni kero na chukizo kwa Mungu. Wayahudi wamekuwa wanafiki. Je, wewe unayenisikiliza uko mkweli? Wewe unayenisikiliza unathubutu kusimama katika uadilifu wa imani yako? Au unapofika mahali ambapo unatakiwa usimamie ukweli, unachepusha na kuanza kutoa majibu ya kubabaisha? Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya kipaimara, sherehe muhimu ambapo vijana wetu wa Kristo wanaagana sasa na utoto, wanakomazwa, wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Sisi tunaowasindikiza tukiwa kama wazazi wao, ndugu zao, marafiki na wapendwa wao, tutambue kwamba tunashirikiana nao imani moja katika Kristo. Basi tuwasaidie vijana hawa watakaokamilishwa katika neema ya ubatizo, wasimame katika maagano yao ya ubatizo, wasimame katika imani safi, wasimame katika ukweli, wasimame katika uadilifu, wasimame katika uchaji. Kwa kifupi, waenende katika fadhila zote za kimungu. Nasi wenyewe tuwe mfano kwao. Vijana wapendwa, mtakaoimarishwa, tunawapongeza kwa hatua mnayoipiga ya kumpokea Roho Mtakatifu. Katika somo la kwanza, Nabii Yoshua bin Sira tumemsikia akitoa sala ya kuomba hekima. Hekima anayoomba hapa sio jambo la maneno, ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
ambayo nanyi leo mtaipokea. Basi hakikisheni kwamba mnatembea katika neema, kusudi Roho wa Mungu adumu ndani yenu na maisha yenu yaongozwe na nguvu yake. Hakikisheni kwamba mnajitahidi kuongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu hilo liwe ni taa ya maisha yako na dira ya miguu yako. Hilo tunalisoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya kuniongoza na dira ya miguu yangu. Hilo nawaombea, hilo nawahimiza na hilo nawatakia. Amani ya Kristo iwe nanyi.